Unyakuo naomba wachungaji wote mpande huku juu. Wachungaji wote, wachungaji, mashemasi, no, nina shika mkono jirani yako, njoo naye mbele. Sogeni kabisa hapa hivi. Sogeni mahali hapa. Jiulize, je, mimi nikifa leo nitaiona mbingu? Jiulize, sogeni watu wote mbele, sogeni hapa watu wote, sitaki nione watoto. Sogeni ku mashemasi, wapangeni watu wasogee huko hivi. Watoto kaeni hapa hivi watoto. Watu wote wengine sogeni, sogeni mbele watu wote. Jiulize, lakini ukiwa unasogea mbele, jiulize, je, mimi nikifa leo nitaiona mbingu? Jiulize swali. Jiulize swali ndani ya moyo wako. Yesu ni mtakatifu, na kila ambaye anayemtaka sharti awe mtakatifu. Ndio maana akaimwaga damu yake ili damu hiyo kila mtu imtakase. Tulikuwa wachafu, lakini kwa damu ya Yesu tukasafishwa. Lakini kwa damu ya Yesu akatutakasa kwa damu yake. Jiulize ndani ya moyo wako. Jiulize ndani ya moyo wako. Ni kweli tunasubiri unyakuo, lakini kabla ya unyakuo kuna kifo. Kuna kifo, kuna kifo. Ayubu anasema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache, ni chache, ni chache za kuishi duniani. Ni chache. Hebu jitathmini wewe mwenyewe, jiulize, ulikuwa na ndugu wako wangapi? Hivi sasa hauko nao. Jiulize swali. Je, una uhakika wameiona mbingu? Jiulize swali, je, nami nikifa nitaiona mbingu? Hili ni swali la kujiuliza kila mtu mmoja mmoja. Uliokoka hata ambaye haujaokoka, jiulize swali. Nikifa leo mimi nitaiona mbingu? Kwa michanganyo ulionayo, kwa kiburi ulichonacho, usiyeenda katika njia ya haki. Tunakuona Jumapili unashandalize, unanena kwa lugha, lakini ukitoka kanisani chuki zinaanza, masengenyo yanaanza, masengenyo yanaanza. Mchepuko ulio nao, jiulize, mchepuko ulio nao, nafasi ya uhai ulio nayo huu, Yesu amekupa nafasi ya kutengeneza. Yesu amekupa nafasi ya kutengeneza. Ndio maana Yesu haachi kulituma neno lake juu yako, kwa sababu anataka utengeneze. Akikuangalia anakuona haustahili kwake. Akikuangalia anakuona ya kwamba haustahili kabisa. Akikuangalia tu hivyo anakuona haustahili. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa akimwambia Bwana, yamkini watoto wangu wamekutenda dhambi, naomba wasamehe. Yamkini wafanyakazi wangu wamekutenda dhambi, naomba wasamehe. Yamkini vijakazi wangu wamekutenda dhambi, shetani akapata mlango wa kuingilia, naomba tusamehe. Je, wewe unajiuliza swali hili? Je, wewe unajiuliza swali hili? Injili niliyofundishwa ni injili iliyonyoka. Siwezi kumpapasa papasa mtu, wala siwezi kumwonea mtu haya, wala siwezi kumwonea mtu haya. Hata ulioko majumbani jiulize ya kwamba ukifa leo, hata wewe bodaboda jiulize ya kwamba ukifa leo utaiona mbingu. Jiulize bodaboda, jiulize uliyeko ndani ya manyumba, uliyeko ndani ya nyumba yako, jiulize ya kwamba ukifa leo utaiona mbingu. Kwa michanganyo ulionayo, kwa masimango ulionayo, unavyoenda kwa waganga, unavyowasengenya watu, utaiona mbingu wewe? Utaiona mbingu kweli? Jiulize swali, jiulize swali. Umelichafua hekalu lake. Roho Yesu anasema, je, hamkujua ya kwamba mwili wenu ni hekalu langu? Yesu anasema hamkujua ya kwamba mwili wako ni hekalu langu? Jiulize, hekalu la Bwana umelichafua mara ngapi? Jiulize swali. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana, najua Bwana. Hey, shetipa ya mandeli posita ya ba. Shetika ya mandeli posita ya baba. Rekoli ya makotere. Shakita ya mandeli posita ya ba. Jiulize swali, jiulize swali mama, jiulize swali. Jiulize swali, jiulize swali. Jiulize swali ili jiulize swali. Jiulize swali, jiulize swali, jiulize swali. Jiulize swali, wokovu ni mtu mmoja. Usimwone mtu aibu, kwa maana ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako, na utasimama katika kiti cha enzi kujibu peke yako. Utasimama kwenye kiti cha enzi kujibu peke yako. Jiulize swali peke yako, kama ulivyozaliwa peke yako, lakini utakufa peke yako. Utasimama kwenye hukumu peke yako. Jiulize swali hili, jiulize swali hili, jiulize swali hili. Yupo Yesu anatengeneza njia. Yupo Yesu anatengeneza njia. Yupo Yesu ambaye anatengeneza njia. Yupo Yesu anatengeneza njia. Yupo Yesu anatengeneza njia. Paka kule, paka kule, paka kule. Yesu anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Alisema mimi ni njia ya kweli na uzima. Shatipa ya mande liposita. Shetipa ya mande liposita ya baba. Jiulize swali hili. Jiulize swali. Jiulize swali. Jiulize swali. Jiulize swali. Jiulize swali. Yesu amesimama. Roho Mtakatifu ananiambia Yesu amesimama kusamehe. Yesu amesimama kusamehe. Yesu amesimama kusamehe. Na amesema anataka watu wengine wape Roho Mtakatifu hapa hapa. Kuna watu wengine anataka wape Roho Mtakatifu hapa hapa. Anasema kuna watu wengine anataka wajaze Roho Mtakatifu hapa hapa. Yesu amesimama. Yesu amesimama. Yesu amesimama. Yesu amesimama. Yesu simama hukumu. Yesu simama hukumu. Yesu simama hukumu. Yesu simama hukumu. Simama hukumu. Simama hukumu. Asimame hukumu. Asimame hukumu. Asimame hukumu.
Ikete korobusi
Nataka wale watu ambao wanaosema mtumishi, tumesikia, nataka niokoke.
robokose iketaya baba.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nasema, unasema Yesu nataka niokoke. Usimwonee mwanadamu aibu. Hata ulikuwa mlevi, lakini Yesu bado yuko tayari kukusamehe.
Samehe,
Nyosha mkono wako juu kwamba nataka niokoke.
samehe Yesu,
Mama sogea mbele, msogeze mbele. Huyo ni mtu wa muhimu sana.
samehe Yesu, samehe Yesu,
Shekita ya mandeli posita ya baba.
samehe Yesu,
Rikotika ya mandeli posita ya.
samehe Yesu,
Shetipa ya mandeli posita ya.
samehe Yesu,
Na ambaye anataka atengeneze, wakati wa kutengeneza ni sasa.
samehe Yesu,
Wewe ambaye Roho anakushuhudia kwamba kweli mimi nipo kanisani, lakini njia zangu si sahihi.
samehe Yesu,
Nyosha mkono wako juu. Yesu anataka atengeneze nawe. Uliokoka siku nyingi, lakini umejichafua.
samehe Yesu, samehe Yesu,
Yesu anataka kuokoe. Yesu anataka kuokoe.
samehe Yesu,
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu.
samehe Yesu, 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 Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Baba wangu, mzee wangu, naomba uongoze sala ya toba hawa. Uongoze sala ya toba.
Amen. Nisikilize. Wakati niko pale
Shetipa ya mandeli posi taya baba.
nimesikia Roho Mtakatifu akinisemesha, anataka kushuka juu ya maisha ya watu.
Hey.
Ni wewe tu kufungua lango. Mungu akaniambia omba toba kwa ajili ya wote. Nitaomba kwa ajili ya hao ambao wanataka kumpokea Kristo. Yawezekana pia uko hapa na umeokoka, lakini njia zako hazimpendezi Mungu. Nataka mpokee Yesu. Hatujui kwa nini Mungu muda huu anatuhubiria. Jana tukiwa hapa, Mungu alituambia kwamba leo tutakuwa tuna upinzani. Mungu alizungumza kuhusu umeme, Mungu alizungumza kuhusu mvua. Nadhani alitumia mchungaji nani? Mchungaji Steve. Nadhani wewe ndio uliniambia. Imetokea vile. Kwa nini Mungu anaonyesha? Na Mungu anasema itatokea, lakini mkutano utafanyaje? Utafanyika. Na waongoza hawa, alafu nitaongoza wote na Roho fuata shuka. Yawezekana kuna kifungo chochote hapa hapa kitaondoka. Nisikilize. Ili Yesu afanye kazi kwenye maisha yako, unahitaji imani tu, ni kuamini tu. Yesu hahitaji kitu kingine chochote kwako, anahitaji imani. Ukiamini kwamba leo